Mtaniletea mtoto mtaita hapo na mimi ni Mkamba bro. Mtajua tu.
My name is Vanessa. Subscribe to Van TV Media.
My name is Mishi. Subscribe to Van TV Media.
My name is Leila. Subscribe to Van TV Media.
Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media. You can subscribe to Van TV Media.
Yeah, go hit that notification bell.
Do not forget to like, do not forget to share, and do not forget to hit the subscribe button, guys.
Uko tayari mzee?
Okay. Ladies and gentlemen, it's MC Marshall 254 all the way from Mombasa. Kama nilivyokuwa na kuahidi pale, nitakuwa gumo siku pili kuhakikisha kwamba tunatembelea wasanii katika eneo tofauti tofauti. Niko eneo la Mama Ngina na siku ya leo nimevamia mmoja ambaye anatambulika pale kati ya maarufu wa wanamuziki wa bendi ambaye anatambulika pale kama STEPHEN KASOLO. Niko naye siku leo na vile vile nimetembea pale na media tofauti tofauti, watakujuza pale ni nani na nani ako hapa. Kwanza kabla sijaweza kurudi tena pale kwa msanii.
Hello my YouTube family, it's your boy Moha and this Moha Classic TV. Na leo tuko na msanii mmoja mkubwa sana Mkambani anajulikana kama STEPHEN KASOLO.
Haya basi, nikipeleka tena moja kwa moja
The Street Alpha hapa wazee, tuko naye Kasolo ndani ya Moha Classic TV na Van TV Media, sio?
Yeah. Right.
Yeah, wacha tumsikize tusikie anasemaje.
Haya basi, nitapeleka moja kwa moja kwa nafasi nyingine kuhakikisha kwamba umemsikia live na atatujuza mengi nini anafanya hapa na mbona nimempata hapa na ni kwa nini wasanii hawatoki na kitu gani ambacho amekifanya yeye. Anaweza kupatia pale ushauri msanii ambaye anaanza sasa hivi ambaye ni wa bendi apate kwenda kuenuka kama alivyoenuka yeye kiwango kidogo ama kiwango kikubwa. Turudi pale kwa STEPHEN KASOLO. Niaje boss?
Niko vizuri ndugu.
Mambo iko fiti Katika tasnia ya muziki umeifanya miaka mingapi?
kabisa. Miaka 10 na miaka 18. Nilianza 2012. Sasa hivi sijui ni ngapi?
2012.
Miaka 10.
Miaka 10.
Miaka 10.
Hivyo basi katika miaka 10 yenye umefanya muziki, umekumbana na changamoto tofauti tofauti. Hatimaye pengine katika show moja hapo umekuja ukaipiga, alafu demu wako akakwambia bana, hapana, mimi sitaki uende show. Imeshawahi tokea?
Kabisa. Yenye ilifanyika Kitui. Demu wangu aliona msichana fulani alikuja kwa jukwaa kudansa mimi, alafu akaacha show, ilikuwa 25th.
Na hiyo show ndio imenifanya mimi nikakuja hapa kukutafuta. Ni kwa sababu ya wewe msichana.
Uliambiwa na nani?
Unaona? Na vile vile ningependa kujua
Lakini kitambo sana, wewe umekuzi sana.
Ni kitambo sana. Na hiyo ndio imenifanya mimi nikaweza kutafuta. Majuzi nilikuwa Kitui pale na vile vile nilikuwa nakusanya, lakini siku ya leo ndio nimeweza kupatana na wewe. Pengine unaweza kwenda kumwambia vipi msanii ambaye anakuwa katika tasnia ya muziki mpaka sasa, kitu gani kinaweza mfanya afike ulipofika wewe?
Kwanza akuwe mvumilivu, aheshimu watu na ajitume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana ukijituma Mungu naye ataonekana. Mungu hubariki kazi ya mikono yetu.
Ndio. Hivyo basi nikiangalia look imekubali, kitu kimeweza.
Pambanya tu bro, unajua mmenivamia nyinyi.
Chini ni ndege. Look, mambo ni safi.
Ndio, sikuwa najua kama mtakuja.
Look imeweza. Unaona? Look imeweza. Na unajua jana nilikuwa na msanii mwingine hapo, Chipukizi, alikuwa anainukia. Na alikuwa ananiambia fake it till you make it. Sijui wewe pia huwa una fake katika maisha yako ndio make it?
Me, I don't fake it because God is on my side.
Right.
I do my things on my way.
Ndio.
Nafanya kivyangu maana wenye wana fake itafika mahali wewe una uwezo wa kufake.
Ndio. Ndio.
Yeah. Lakini ukikuwa wewe mwenyewe uta remain for long.
Ndio.
Utakuwa consistent.
Okay, kwa msanii ambaye anainukia kuna changamoto ambayo inapatikana kwa sana ikiwapo ile ya kuweza kupata manager. Ni kitu gani ambacho kiliweza kufanya mpaka manager akaona kweli hii kazi huwa ameifanya inafaa niwe nimemshikilia mkono?
Unajua kwangu mimi sikuwa na manager, lakini nimekuja nikaona maana sasa nimeingia politics.
Ndio.
Nikaona ni vizuri nikaona manager ndio awe kuwa ananisaidia vitu zingine. Kuna vitu siwezi fanya bila yeye.
Ndio. Okay, umuhimu wa manager ni kitu gani? Kwa sababu kuna wasanii wako hapa nje wanasema badala ya kuwa na manager fadhali nishike pesa mimi mwenyewe nifanye kila kitu mwenyewe na mambo iwe sawa.
Manager ni mtu wa kukusaidia na kukupatia ushauri na kukumbusha mahali unasahau vitu kama events zako anaweza kukumbusha. Yaani manager ni rafiki tuseme. Usifanye manager mtu wa kumwogopa, usifanye mtu yani mtu mkubwa sana. Manager ni awe rafiki yako mwenye anaweza kukutia nguvu katika safari ya ulingo wa kama ni muziki ama kisiasa.
Ndio. Ndio.
Huyo ndio manager. Lakini haya mambo mengine ya mtu akuwe bosi wako anakusumbua, anakuibia pesa ama anakucontrol everything, haifai.
Ndio.
Lakini tu manager akuwe rafiki.
Okay, pia vile vile natambua kwa wasanii wa nyuma hapo walikuwa wananijuza kwamba ni muhimu sana ukiweza kushughulikia masuala yako kimziki kabla haujaoa. Je, ni muhimu usioe ndio ili uweze kufanya mziki ama ni muhimu uoe ndio uweze kufanya mziki?
Inategemea. Unajua kila mtu ako na maisha yake.
Kuna mtu alikuwa ananiambia pale nyuma, msanii mdogo ambaye anainukia, alikuwa ananiambia kwamba ukioa mambo ya haya ya mziki yanakwenda chini. Ni kitu gani ambacho kinafanya wasanii wakioa wanarudisha tasnia chini?
Unajua sasa, kwanza yule msanii kama hajaoa alijuaje kwamba mtu akioa anarudi chini?
Yeye ameoa
Yameoa na amerudi chini.
na amerudi chini.
Basi yeye alioa mke akaachana na kile anafanya.
Na
Mimi unajua mimi hata nikioa leo hii ama mwingine akioa, unajua kazi yako. Huwezi acha kazi sababu umeoa. Kwani bibi ana nini? Hiyo ni nini atakupa ambayo itafanya uache kazi yenyewe unafanya?
haya basi, sababu kubwa ya mimi kuweza kuuliza masuala kama haya, umeoa?
Naimba. Nina mtoto.
Na je, ukikumbana na msichana aamue 100% hahitaji pesa yako, lakini anakupenda wewe mwenyewe, unamkubalia?
Unajua mimi ni mtu nimesoma sana na niko na principles zangu.
Ndio.
Inategemea. Sasa sidhani kama kuna msichana anaweza ni convince. Unajua sioni.
Ah, mapenzi yana upofu.
Sasa mbona yawe na upofu kwangu? Mbona unajua niliua ndovu mmoja akanikashiba nyama, nikatosha kabisa.
Uliua ndovu mmoja, sio mwingine pale, akiwa ni msanii, akiwa mwana bendi mmoja mkubwa pale wa bendi za Kikamba
Na nikatosha. Na pia siku hizi napiga za nimeanza kuimba nyimbo za Kiswahili na zimefanya kama Check Over Success zimefanya vizuri sana.
za Kiswahili. Ndio. Okay.
So STEPHEN KASOLO, last year tumeona pale hivyo umetesa vibaya sana hapo hivyo.
Yeah.
Ni umetupangia yepi mwaka?
Oh, mwaka huu niko na nyimbo, kuna nyimbo nimefanya Chakacha, hiyo ndio design ambayo sijaifanya.
Chakacha. Ndio.
Nimefanya Chakacha, nitakuwa na shoot next week. Na kwa hivyo nitakuwa natoa kazi mpya, kazi nzuri ambazo itatoa ule ukasumba wa Ukambani.
Ndio. Okay, nimekuwa na tashwishi pale nyuma kwa sababu kuna wasanii wengine wananiambia oh, ni muhimu sana wakati una shoot video unaenda unapambwa pambwa nini, unashughulikiwa shughulikiwa kama ni lips China. Wewe katika video zako pengine ushaenda kwenye sehemu yako usiku, eh?
Mimi nina sharo bro, mimi nina sharo kabisa.
Ah, unapambwa wewe, huwa unapambwa.
Tunakuona hapo hivyo na
Mimi sina.
Unajua sasa ukiwa na utulivu kama hivi sio rahisi.
Mimi mwenye anafanyanga makeup ni akina Willy Paul. Mimi ni natural.
Au ufanye makeup. Lips au paki lips.
Mimi na mate ipo ndugu yangu. Lips sasa unapaka mate bro. Hivi tu.
Okay, katika changamoto ambayo umeweza kwenda kuzipata, pengine ya kwanza yapo kabla ya kuingia katika studio, ni siku ya kwanza ile ukiingia studio, ni changamoto gani uliweza kuipata?
Nilikuwa nashangaa nyimbo ikiwa ndefu itakatwaje, itatoshea kwa CD aje, na producer wangu akanisaidia yani nilikuwa na mambo mengi, nilikuwa nawaza nyimbo inaekwaje kwa beat, zinaendanishanga aje, zinafuatana aje, lakini producer alinisaidia na Mungu akaniwezesha. Nilikuwa yani sikuwa najua vile mtu hufanya akifika pale.
Okay, wewe kama msanii, kitu gani cha kwanza ambacho unakumbuka ulikifanya ukianza mziki ambacho mpaka sasa ukikumbuka unasikia kucheka?
Nilikuwa nalia sana.
Ulikuwa unalia sana.
Maana nyimbo zangu za albamu yangu, la album 1 zilikuwa za huruma, so nilikuwa nalia sana. Na sijaacha.
Na katika mziki wako, unajua wanamziki sasa hivi wameegemea sana katika sehemu ya kuimbia wapenzi. Watoto wanalia, watoto kiume wanalia sana. Wanasema oh, hip hop hailipi. Wewe unaweza tamani kuimba hip hop?
Machozi ni unasema mwakulia kwa nyimbo. Machozi ni dawa pia. Kuna nyimbo
Umeshawahi imbia demu mpaka ukalia sana?
sana.
Kwa hivyo mapenzi pia yamekutesa.
Kuna nyimbo yangu inaitwa sana. Mapenzi ni shetani.
Mapenzi ni shetani. Na mbona watu wanaoa?
Sasa unajua, yani mapenzi, mimi mapenzi, mapenzi ni kitu ambayo huwezi eleza. Ni kitu inaumiza watu sana.
Okay, basi nikiwa na Van TV Media na media zingine tutakuwa tunajitambulisha, alafu baada hapa nitakuwa nakupeleka pale upate kujua pale utatupata vipi katika mitandao ya kijamii, na vile vile utakuwa unampata msanii wako wa bendi ya Kikamba na bendi ambazo pia amezianzisha live sasa hivi, anakuambia anacheza na Bongo Music pia kidogo, si ndio? Hivyo basi tutakuwa tunarudisha tena kwa media nyingine tupate mawili matatu.
So STEPHEN KASOLO, I think you have heard a lot about you, so I have nothing to add.
Sawa, na mimi nataka kusema.
Tukirudi tena kwa media nyingine.
Okay, STEPHEN KASOLO, tunakuona huko Mombasa umekuja, si ndio?
Baba. Yeah.
Hatujajua umekuja kufanya nini, labda umekuja kutoa ngoma ama umekuja kufanya nini?
Mimi Mombasa nimekuja kujipa raha siku mbili tatu ndo nirudi. Nimekuwa na siasa nyumbani maana nagombea. Sasa nimechoka sana, nikasema hata siku mbili tatu afu nirudi maana kuna likizo.
Oh, by the way, unagombea kiti gani hapo hivi?
Nagombea kiti ya udiwani pale Kitui.
Oh, anagombea kiti cha udiwani pale Kitui.
Mulango Ward.
Tumeona pale Bahati Madhari.
Mathare. Mtoto wenyewe amelia sana.
Mtoto wenyewe amelia sana.
Uogopi wewe kulia kwa nini?
Wewe uogope kulia?
Unajua ukiingia kwa maji unapima trouser yako.
Bahati alijimwaya tu.
Na naona wewe umevaa short, unapima trouser pia.
Huo ni msemo bro. Yaani namaanisha Bahati angepima ni nini anataka kwanza.
Ndio. Ndio.
Mimi nimesoma sana lakini sikukimbilia kiti kubwa.
Ndio.
Maana niliona ile itanitatiza, nikaendea kiti ya size yangu.
Ndio.
So mimi udiwani napata tu, nikishatoka pale naingia ubunge.
Ndio.
Lakini Bahati alitaka kupanda mti kupitia juu.
Ndio.
Lakini mimi namuombea mazuri, ajirudi na aanze chini kama vijana wengine.
Ndio.
Maana pale kuna magwinje, pale kuna watu wamekomaa pale ambao pia wanamuona mtoto mdogo sana akitaka kuwa compete. So
Niwakatishe kidogo.
Ndio.
Una manage hata kazi ya muziki na kazi ya politics pale hivi.
oh, kama na manage maisha yangu na nina manage muziki, hata hii politics nita manage na ni manage muziki wangu. Maana you know music is something that God has invested in me.
Ndio.
Politics ni kitu ambayo nimetamani.
Ndio.
So nita manage.
So watu pale hivi wamesema Kasolo
Kwetu watu wamekubali. Bro, mimi wamama wakiniona wanasikianga kunibeba.
Kila kitu imekubalika. Wamama.
Wamama wananipenda.
Right, hapo ndo nilikuwa nataka. Sawa sawa. Hivyo basi nataka nijue
Na kura ni za wamama.
amesema kura ni za wamama.
kule ni za mama.
Na akiuliza pale kina mama huko mbele mtanipa, lazima muamue kwamba mtampa ama mtamnyima. Na akisema kina baba huko nyuma mtanipa. Sijui kama mtakubaliana na hilo.
Hapo kwa comment section pin hapo tuambie Kasolo
Alafu tu
Kura ni za akina mama.
atapata ama hatapata.
Mimi nitapata.
okay, sawa. STEPHEN Kasolo, sasa hivi kwa umaarufu ulioupata, alafu ex wako akudm akwambia mimi naomba turudiane na yeye.
Utapata.
Umesema mapenzi yanauma na usitake
Ex wangu nataka aende kabisa apotee na aingie kwa bahari.
mama yangu. Huyu ni STEPHEN Kasolo, msanii ambaye amekuwa pale akibobea katika tasnia hii ya muziki, na hivyo sasa anachukua fursa hii kuweza kuambia nyote, usisahau kusubscribe, kushare na kubonyeza alama ya kengele ndani ya Van TV Media, tukiweza kukutana pia na Moha Classic TV na vile vile tukiwa na
Siwezi fikiria ex wangu mimi.
The Street Alpha.
The Street Alpha, tuko naye pale ndani ya Mama Ngina STEPHEN Kasolo. Ungependa kuambia nini wasikilizaji wako ambayo wanakungojea sana? Na jana nilikuwa nimewatayarisha kuambia kwamba nitakuwa na STEPHEN Kasolo bila yeye kujua.
Mimi nataka kuambia wasikilizaji wangu ama watazamaji wangu, Mungu awabariki sana kwa vile mmekuwa mkinisapoti na pia kusapoti mtoto wangu.
Ndio.
Mtoto wangu ako na subscribers wengi sana, watu wamempenda.
Ndio.
Na pia niseme ni vizuri kuwasupport vijana wadogo ndio wa grow.
Ndio.
Na pia mje Nairobi, mkifika Nairobi msihangaike mahali pa kuishi, tutawasaidia na sisi maana tunawapenda, mnafanya kazi nzuri.
Ndio. Ndio. Hai.
Na pia nikifika Nairobi nitasalimia akina Ivu na akina Kioko, na niwaambie vijana, nimepatana na vijana masharobaro kabisa, vijana wamejitolea kabisa kufanya hii kazi.
Ndio. MC Machete ndio. Okay.
Kongoleni vijana wangu, mnafanya kazi poa.
Ndio. Okay, vile vile ninakurudisha pale nikikwambia tena shukrani sana kwa kuweza kutizama pale media tofauti tofauti ambazo tumeungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunamvamia STEPHEN Kasolo. Na sasa hivi tuko naye kuhakikisha kwamba anatupatia mengi. Hivyo basi kiki inauza katika mziki ama ni kufanya kitu free?
Unajua kiki inategemea ni kiki ya aina gani, lakini nishawahi
Na wewe hujaifanya kiki? Umeshawahi? Kiki gani?
Kiki moja ushaifanya moja ikashika watu kabisa ni gani?
kuna dada fulani tulifanya tunaoana, lakini kuna mziki wake tulikuwa tunaachia, lakini ili backfire, haikuenda vizuri.
Ni kiki gani? Ndio. Okay. Amko wana.
Watu walitukana wewe, badala wakubali mziki walileta shida na mziki yenyewe ikakwama. So kiki inaweza kukuharibia ama inaweza kukujenga, lakini kiki haifai. Kama unafanya kazi nzuri itauza tu.
Okay, kwa wanamuziki wengi nimeona wakiweza kuvamiwa sana na wanadada tofauti tofauti wakisema oh, niko na mimba ya Harmonize, oh nimezaa na Harmonize. Wewe haijatokea kwamba una mtoto kuzingiziwa?
Enda uzae mtoto niletee, kama anafanana na mimi nitachukua, lakini kama hafanani na mimi unachoka bure.
Sasa cha kufanana na wewe ni kitu gani cha muhimu kwa mwanaume kujua kwamba mtoto ni wangu?
Unaona kama ile mtoto wangu sasa Shine, ukimwangalia uso kabisa tunafanana, tabia zake ni kama tabia zangu. Utaniletea mtoto mtaita hapo na mimi ni Mkamba bro, mtajua tu.
Si bora ni mweupe.
Ama ulete Mjaluo unijalanga. Sasa inategemea, lakini kuna kitu inaitwa DNA. Inaweza enda DNA. Wanamuziki, na kama unajua uko na demu, usihangaikie mambo ya utakisingiziwa. Lakini kama wewe ni malaya, kubali. Kama mtu amesema mtoto wako, kubali tu.
Okay. Kabla sijachukua muda mwingi wa STEPHEN Kasolo, napenda nipate kwenda kusikiza pale voice yake live, alafu pate kwenda ku subscribe, kushare na kubonyeza alama kengele. Tupe freestyle kidogo tukusikie.
Ya kale yamepita, kesho yaja. Wachana na wale waliokuumiza. Success is the best.
Revenge on earth.
Yo.
Wewe mwamini Mungu akufanikishe.
Haya basi, hiyo ni sauti ya STEPHEN KASOLO alikuwa anachapa freestyle pale ndani ya Mama Ngina akiwa nami MC Masheta ndani ya media tofauti tofauti, nikiwa na The Street Alpha, nikiwa na Moha Classic TV na vile vile nikiwa ndani ya Van TV Media. Siku leo napenda kujua umetembea na meneja wako ama umetembea wewe binafsi ili meneja wako asijue?
Nimetembea lakini yeye hapendi kabisa kutokea kwa kamera. Nimetembea na yeye lakini hapendi kabisa kutokea kwa media, maana unajua yule ukimwattack ni mimi umeattack kazi yangu yote.
Okay, wanaume tunakuwaga na changamoto ya kuweza kuishi kwa pamoja, kuaminiana kila siku.
So ni vizuri
Kwa hela anakuamini vipi ama unamwamini vipi meneja wako?
Ile ameokoka, kijana amelelewa vizuri.
Ndio.
Yeah.
Haya basi, nasema shukran sana, na ungependa kuwamalizia vipi kwa kuonana na MC Masheta 254?
Nimependa ucheshi wako, nimependa kazi yako.
Ndio. Ndio.
Utaenda mbali ndugu yangu.
Asante.
Andika mbali. Na usipoenda mbali tutakosana.
Ndio.
Utaenda mbali.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Asante. Barikiweni sana vijana.
Haya.